Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye. Twende kanisa pamoja. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu wetu, hakuna la kukushinda. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe. Kwa mara nyingine tena kwa nguvu. Mataifa yote, mataifa yote. Ekarababashandarabaseyakataraba. Kuwa wewe ni Mungu. Eka. Mataifa yote kuwa wewe.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote, mataifa oh, hakuna la kukushinda. Mataifa yote
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
kuwa wewe, kuwa wewe, kuwa wewe usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu
usiyeshindwa,
usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
usiyeshindwa, hakuna gumu kwako, wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu
Mwinulie Bwana mikono, mwinulie Bwana mikono, mwinulie Bwana mikono.
usiyeshindwa,
Usiyeshindwa.
usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Te, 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 te.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Ayana baba baba baba.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema ambayo umetupa tena kwa jioni hii. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho wa Bwana kwa hii neema umetupa tena jioni hii. Asante Bwana kwa hii neema umetupa tena jioni hii. Mwadhimishe Bwana, mwambie tu Bwana asante kwa jioni hii. Mwambie Bwana asante tu kwa jioni hii. Roho Mtakatifu ninakushukuru. Roho Mtakatifu ninakushukuru. Roho Mtakatifu ninakushukuru. Najua kabisa hatukustahili, ila wewe umetustahilisha tena. Rekeshebebaya bataka sanda rabashikite. Rebobo shakataya manda rabakata ramasekete. Rebobo shakataka sakataya. Nizamu yetu ya sita ya semina hii. Nizamu yetu ya sita. Nizamu yetu ya sita. Nizamu yetu ya sita. Nizamu yetu ya sita. Wewe umestahili Bwana. Wewe umestahili Bwana. Wewe umestahili Bwana. Kwa kuwa imekupendeza tena. Imekupendeza tena. Yesu, imekupendeza tena. Katika jina la Yesu. Nasi Bwana tuko tayari. Na ruhusu upako wako ya siku ya leo ukafanye kazi, ukatuhudumie. Upako wako wa zamu hii ya leo, na ruhusu Bwana upite hapa, ufanye kazi, utuhudumie. Upako wako wa zamu hii ya leo ushuke hapa, utuhudumie. Nguvu zako ziwepo hapa, zikae juu yetu, tuhudumie. Upako wako wa zamu hii ya leo uwepo hapa, utuhudumie kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu utuatamie, utuhudumie sawasawa na mapenzi yako Katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Ongeza makofi kwa Bwana. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi tena mazuri kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Chukua nafasi yako. Chukua nafasi yako uweponi mwa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Una amani mbele za Bwana kabisa kabisa. Nipungie mkono wako kama una amani mbele za Bwana. Amen, amen. Bwana Yesu abariki sana. Waimbaji Bwana wabariki, praise. Bwana wabariki sana. Ya kunyweni maji, kunyweni maji. Naona mnakunywa maji. Kunyweni. Mama Agnes hajawaona. Nyie kunyweni tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo ni saa 12 imeshafika eh? Eh? Kabisa. Hamjanizunguka ile mchana. Wamenizunguka. Basi mmekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe sana kwa wale ambao ni mara yenu ya kwanza kuungana na sisi kwenye semina hii. Hebu nipungie mkono wako kama ni mara yako ya kwanza. Punga mkono kama ni mara ya kwanza. Okay, okay. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Karibuni sana. Tuko tunaendelea na semina yetu ambayo tumeianza, nimeungana na ninyi siku ya Jumamosi na leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, na kesho ikimpendeza Mungu tutakuwa tunahitimisha semina yetu hii ikiwa ni semina ya kufungua mwaka huu wa 2025. Na tumekuwa na somo ambalo Bwana ametupa kuangalia nguvu iliyomo katika kudumu katika kuomba. Nguvu iliyomo ndani ya kudumu katika kuomba ndio somo ambalo tumekuwa tukitembea nalo tangia hiyo siku ya Jumamosi. Karibu sana dada Vero, hebu nipungie mkono Veronica. Amen, amen. Wakaribishe na wengine kesho pia waje tu, wakaribishe na jirani zako. Dada Vero yeye ni jirani yetu pale tulipo sisi, kwa hiyo tukatamani tunaye afike leo, na kwa kweli akasema leo nitakuwa pamoja nanyi. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Yes, karibu sana. Na masomo yetu yanapatikana kule kwenye channel yetu ya YouTube yote ambayo tumeanza kuanzia siku ya Jumamosi mpaka jana, utayapata kule YouTube channel yetu kwa jina la Ev Imani Simwanza kwenye mabano LGM. Utayakuta kule masomo. Lakini nikawa nimekuomba ukipita kule usisahau kusubscribe na kulike na kushare na watu wengine ili wapate hayo. Wangapi mmeshapita kule? Wangapi mmepita kule? Ehe, wawili tu. Ay, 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 ay. Wangapi mmepita kule? Hebu tunyoshe tena mkono. I say. Okay. Mpite kule, mpite kule. Ukitulia nyumbani, si mna simu hizi smartphone. Simu janja wanaita. Ukiwa kwenye biashara yako unaendelea ku pray tena, kujikumbusha. Lakini kuna kasehemu kameandikaga share, kwa unaweza ukashare kwenye WhatsApp group za wengine ukawatumia na wengine wakaendelea kusikiliza. Lakini kwenye Facebook pia tuna page yetu kwa jina la Ev Imani Simwanza, utaikuta kule. Picha zetu zote tunaonekana kule, kwa hiyo wewe utajikuta kule uko Facebook. Lakini na Instagram jina hilo hilo la Ev Imani Simwanza. Kwenye TikTok pia tunapatikana, utatukuta kule.
Kwa hiyo usisahau pia kufollow hizo page. Bwana Yesu asifiwe. Tunasogea leo tena kwa somo lile ambalo Bwana ametupa, na siku ya jana nilianza kukutazamisha kwa habari ya nguvu ya kufunga na kuomba, kwamba katikati ya somo hili mama ambalo tumepewa la kudumu katika kuomba, kuna mahali patakuhitaji ufanye fasting and pray, ufanye kufunga na kuomba. Na nikakukazia kwamba usiishie kufunga tu, lazima uombe, na hakikisha most of the time ndani ya ule muda wako uliofunga, muda mwingi uutumie kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi utumie kuomba. Sisemi ukiimba ni vibaya, lakini make sure more than 70% unaitumia kwa kuomba. Hata akina Paulo na Sila walipokuwa gerezani walimsifu Bwana na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nikaukazia hapo kwamba ni lazima. Tukaona sababu kwa nini tunalazimika kufunga ni kwa sababu ni agizo la Mungu. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Lakini tukaona jambo la pili kwamba tukaona matokeo ambayo yanakuja baada ya kufunga na kuomba. Tukaona kuna jambo la kwanza ambalo lazima ndani yako lionekane, ikiwa ni matokeo ya kwamba kweli umefunga, lazima roho yako, nafsi yako imwelekee Bwana, umrudie Bwana, uone unamwelekea Bwana. Humble yourself, to dedicate yourself. Nafsi yako imwelekee Bwana tena, umtazame kwa upya. Dada Angela, karibu sana. Leo sogea kwa huku mbele kidogo. Sogea kwa huku mbele kidogo. Ehe, kaa somewhere hapo. Uone nafsi yako inamwelekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona unafunga alafu unaenda mbali na Mungu, uanze kujiuliza something might be wrong somewhere. Lazima uanze kuona moyo wako, nafsi yako inamwelekea Bwana. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinazaliwa ambacho kinakuwa na God nature, kunakuwa na asili ya Mungu inaanza kuumbika ndani yako, ambao ni ule upendo wa kuwapenda watu wengine, kujali wahitaji, kutenda utu wema tu utazaliwa katikati ya ile mistari kama 7 pale, ukianzia mstari wa 2 mpaka wa 9 unavyoelekeza kwamba kitu ambacho kinatakiwa labda ule chakula kwa muda ulipokuwa umefunga, hasa unaweza ukakitoa kwa ajili ya wahitaji wengine. Inavuta attention ya Mungu katika kile ambacho nakifanya. Lakini nikakupa maelezo kidogo kumwangalia mtu mwenye haki na mtu mtakatifu, si ndio? Wangapi mlinielewa ule mfano niliotoa nilipokuwa naelezea mtu mwenye haki na mtakatifu? Wangapi mlinielewa? Nirudie tena. Jana nilielezea kujua mtu mwenye haki na mtu mtakatifu. Wangapi mlinielewa? Wangapi nikikuletea maiki hapo unaweza ukatuelezea kile ambacho ulielewa? Nyosha mkono. Unaona mikono imepungua. Mungu atusaidie. Hasa unaelewaje naweza kumfundisha mwingine? Dada Epi. Wewe unaelewaje? Dada Epi amenyosha, anaweza kumfundisha mwingine. Yes, nikakukazia kwamba jitahidi hivyo vitu uvishike na uvibebe. Uvishike na uvibebe. Hivi wale mlionyosha mkono, hebu nyosheni. Wale ambao unaweza kumuelezea mtu akaelewa juu ya mtakatifu na mwenye haki. Aha. Hebu nianze na jembe la Bwana. Hebu tuelezee Eriki ulivyoelewa.
Yaani Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea mtakatifu, alitoa mfano mwalimu kwamba ni mfano aliotoa ni kwa mfano, ametokea kijana ametoka kijijini, ana kuku labda wanne. Kule kijijini wanauzwa shilingi 5,000 5,000. Amefika hapa akawaza moyoni mwake kwamba mimi kwa kuku nitawauza 8,000. Kwa hiyo akaamua kuuza 8,000, lakini Akatokea mtu hapa wa mjini akaenda kununua wale kuku wa pamoja kwa shilingi 8,000 wote. Lakini unajua kabisa kwamba hapa mjini bei iliyopo halisi ni 30,000 kuku mmoja. Sawa, utanunua kuku kwa hiyo bei aliyokuelekeza kwa shilingi 8,000. Wewe hapo umekamilisha utakatifu wako hapo. Lakini kwa mtu ambaye ni mwenye haki atasema kwa kweli najua hapa mjini kuku anauza shilingi 30,000, atamlipa kwa bei ya shilingi 30,000. Huyo ni mwenye haki. Sijui nimeeleweka au sijakuelewa, sijaweka vizuri.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wake. Barikiwe sana. Excellent. Uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa. Huku hakuna mtu aliyekuwa amenyosha mkono? Yaani mnamaanisha huku hakuna mtu aliyenyosha mkono? Au sikuelewa? Hebu nyosha mkono ambaye anaweza akatuelezea huku. Aha, amejitokeza mmoja. Amesalia mmoja tu kuleta habari upande huu. Nani mwingine huku? Njoo mama, njoo kwa hapa. Wewe mwenyewe. Ehe. Njoo kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, hebu sema kidogo na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uelewa niloupata kwamba mtu akifanya haki anatenda kwa sawa sawa, yani ilikuwa moja anafanya moja, fanya haki, yani habadilishi. Lakini anayefanya justice anaenda beyond haki, kwamba ilikuwa moja, ni kweli ni moja, lakini kuna cha ziada kinaongezeka kwenye justice, kwamba ni kweli ni moja, lakini alitakiwa apate cha zaidi, kwa anamuongezea kile cha zaidi, kwamba njia kweli ni hii, lakini ukipita hapa utafika haraka zaidi. Ndio nilivyoelewa.
Pigie Bwana Yesu makofi. Umeona, yani utakatifu, yani kuwa na uwezo kusimama mbele za Mungu, maana yake yani sijadhulumu, sijaonea, yani kila kitu kiko sawa. Lakini kuwa na haki maana yake yani unapenda kila mmoja yani apate sawa sawa na anachostahili. Kila mmoja apate sawa sawa na anachostahili. Hasa na hao wenye haki huwa kuna muda wanapingwa sana na kuna muda wanaweza wakachukiwa. Lakini yeye anapenda tu yani mizani ikae sawa. Si ndio? Mahali popote, hata kazini au wapi, wale majitu yenye haki yani ambao akiona hata kuna mmoja yani amedhulumiwa, labda amelipwa 50,000 mwingine akalipwa 30,000. Ni kweli yani umelipwa na umesaini, lakini anajiuliza kwa nini wewe upewe 30 wengine wapewe 50,000. Ndani yake yani anaumia. Si unajuaga watu wa namna hiyo eh? Yani anapenda haki tu apate kile ambacho anastahili. Nikakutolea mfano pia nikakuongezea kwamba sisi wengi wapendwa tunapenda yani mizani itulalie sisi. Yani kwa mfano unashangaa mtu anauza duka, mtu amekuja amenunua kitu amesahau change, alafu hata hujamkumbusha, alafu nasema Bwana amenikumbuka, Bwana ametenda. Mungu haendagi hivyo. Sawa. Sasa sijasema sio unapokea vitu kama hivyo, ila kinachotakiwa, unajua Mungu anapokileta kwako na yule anayekitoa huwa anakuwa kabisa aware. Yaani Mungu haibi, ila uvuvio wako unamfunika yule mtu anatoa kwa kupenda mwenyewe, anakupa. Nipungie mkono kama mnanielewa. Haujai kukutana na mtu anabakiza change afu anamwambia umesahau change, umeacha change, sijakurudishia change, anamwambia ah, hiyo baki nayo. Hasa hiyo sijui kakataa kwamba tumefundishwa haki, hamna chukua kabisa, unaenda unamwagia kwenye koti. Ah, sasa utapishana na favor yako. Sawa sawa. Yani ndo sasa huo ndo wenyewe sasa. Huo sasa uje ushuhudie hapa kwamba yani mwenyewe akitambua na akielewa amekuachia. Sawa? Umeenda umepresent pale paper ofisini, bajeti yake nasoma, bwana utatakiwa ili uende ufanikiwe juu ya jambo hili tukupe milioni 5. Yani nasoma milioni 5. Lakini ofisi kama ofisi ikasema bwana Lameck tunakupa milioni 10 ili uende kabisa kapige kazi, tunaamini kabisa kila kitu kitajazwa kabisa vizuri. Wao ndo waliosema kwamba nenda na hii milioni 10. Tunajua milioni 5 inatosha, lakini tunataka kabisa tukuongeze ili ukatoshelezewe kabisa, usipungukiwe na neno. Na changes kama zitabaki hizo ni za kwako, chukua hii milioni 10 nkaa. Hayo tunasema tumefundishwa kabisa milioni 5 mimi inanitosha. Umenielewa hapo sasa? Yes. Aya.
Leo nataka tusogee kidogo. Tulikuwa tunaangalia matokeo ya kufunga. Tuliishia namba 2. Namba 3, kufunga kutakupelekea kujitenga na kuomba. Ukiwa katika funga ambayo iko connected na Mungu, itakupelekea kujitenga na kuomba. Utakuwa unasikia, utakuwa unawiwa kujitenga na kuomba. Kuna kitu kitakuwa kinakudrive, kinakuendesha upate muda, upate faraga kujitenga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama mmefunga alafu haupati hiyo shauku ya kujitenga na kufunga, kuna shida, kuna sehemu na kumechezewa kwa akili. Lazima ikupelekee kujitenga na kuomba. Yaani utajikuta tu uko mahali unaona kabisa mbona kama sitaki kuwa hapa. Yaani sitaki kuwa hapa, natakiwa niwepo mahali fulani. Kwa hiyo ukikuta majitu kama haya mara nyingi hayawi exposed, hayawi nje, yani haonekani onekani. Anapelekewa tu ndani yake, anapelekewa kwamba kaa tafuta sehemu, kaa tafuta sehemu upate muda wa kuomba. Mimi nimeshuhudia kuna watu nashangaa kabisa, mlikuwa naye hamjui amepotelea wapi. Yaani anaweza kaenda hata washroom kule akasukuma dakika 20 alafu anatoka. Anajikuta tu ameingia chumbani anasukuma dakika 30 alafu anatoka. Wakati nyie mnakunywa chai yeye anaangalia niende wapi hapa sasa hivi niseme na Mungu. Wakati nyie mnakula vyakula yeye anaangalia niende wapi sasa hivi niseme na Mungu. Yaani anahangaishwa kwamba get time, get privacy, tafuta faraga useme na Mungu. Kwa hiyo sio swala tu la muda kwamba umefunga masaa 12 unakuwa unaangalia sasa saa 4 unapiga mishe zako, sasa saa 6 bado masaa 6 unapiga mambo yako, ndio kwanza tamthilia. Yaani unaanza tamthilia ya asubuhi una switch. Baada ya hapo unaenda unaangalia sijui za Kihindi, sijui zile za wapi zile, una switch. Baada hapo unakuja sijui za Korea. Baada ya, yani umekaa kwenye kochi hata hutaki mtu akuongeleshe, unaangalia tu muda afu unamwambia mama fulani muda umekaribia, anza kuandaa uji na kupoza kabisa. Ikifika saa 12 naanza kunywa. Hapo utakuwa unatudanganya tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unapata muda wa kuomba. Itakupeleka kwenye kuomba. Kwa utakuta hata Yesu mwenyewe ukisoma ile Mathayo 4:1, Luka 4:1 mistari ya pale mwanzoni, Roho Mtakatifu akamuongoza. Kwa na wewe atakuwa na kuongoza sehemu pa peke yako, mahali pa utulivu, ili uweze kusema na yeye. Jambo la nne ambalo utaliona, kufunga kunakupa kuwa mnyenyekevu. Kufunga kunakupa kuwa mnyenyekevu, to humble yourself. Kutakupa kuwa mnyenyekevu, kutakupa kuwa mnyenyekevu. Hasa mnyenyekevu ni tofauti na mpole. Watu wengi wanachanganyaga kwamba mpole ni, wanataka kufanana fanana, lakini unyenyekevu ni ile hali ya kutambua uwepo wa kitu kingine. Ndio unyenyekevu. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema, yani kutambua tu uwepo wa mtu mwingine, kutambua nafasi ya mtu mwingine, huo ni unyenyekevu. Kama mama, kama mke, wewe ni mnyenyekevu kwa mume wako, maana yake utatambua nafasi ya mume wako kwenye maisha yako. Unajua kabisa ili ni majukumu ya baba, mipaka ya baba hii, baba anatakiwa apate heshima hii. Huo ni unyenyekevu. Lakini na baba kama ni mnyenyekevu kwa mke wake, anatambua nafasi ya mke wake, anatambua nafasi ya mke wake. Lakini pia kama mzazi ni mnyenyekevu kwa watoto, anatambua nafasi ya watoto wake kwake. Lakini pia watoto kama ni wanyenyekevu kwa wazazi, wanatambua nafasi ya wazazi kwao. Kitendo cha kutambua nafasi ya mtu kwenye maisha yako, hiyo ndio maana rahisi ya unyenyekevu. Ndio maana hata Mungu anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana, maana yake utambue kwamba mkono wa Mungu upo, uwe submissive kwa huo mkono ili ukusaidie. Upole sasa ni mtu mwingine. Na mahali pengine watu wa Mungu wamekuwa wakipoteza vitu ambavyo kabisa Mungu amewapa mikononi mwao, lakini shetani anavichukua au anavipoteza tu kirahisi. Yaani hawana ile nguvu ya kuvilinda, wakijua kwamba tumeambiwa tuwe wanyenyekevu Bwana, tumeambiwa sisi tuwe wapole.
Unyenyekevu sio kwamba uwe goigoi, yani uwe legelege, hauwezi uka argue, hauwezi uka reason, yani wewe kila kitu ni sawa sawa. Hicho sasa ni kitu kingine. Mahali pa kusema unatakiwa useme, mahali pa kutambua nafasi ya mtu mwingine utambue nafasi ya mtu mwingine. Umenielewa mtu wa Mungu? Ehe. Kwa hiyo kitu ambacho kitapelekea pia unapokuwa katika hali ya kufunga na kuomba, utashangaa nafsi yako inakuwa humble, yani utakuwa unatambua nafasi ya Mungu, unatambua namna ya nafasi za watu wengine, kujua umuhimu wao, hata kama unawazidi inawezekana kiuchumi, kifedha, unawazidi labda kwa namna ya title, hadhi ulionayo, lakini na wao unajua kabisa licha ya kwamba nimewazidi, ndiyo wanaendesha magari na nyumba kali, lakini na wao pia ni watu wana nafasi kwenye maisha yangu. Kitendo cha kujua tu nafasi yao, maana yake tayari you are humble. Bwana Yesu asifiwe. You are humble. Kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 3, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari ule wa 3. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari ule wa 3. Maandiko ya Mungu yanasema akakutweza. Kutweza maana yake yani akakufanya ushuke, yani akakufanya akakutweza, yani kama akakufiksi sehemu, yani kwamba kaa hapa, acha kiburi, shuka hapa. And he humbled thee, yani aliwafanya wajue kwamba Mungu yupo. Akakutweza, akakuacha uone njaa. Kwa Mungu kuna mara anaweza akakupitisha kwenye hiyo kona, yani anakutweza, anakuacha uone njaa. Anasema akakulisha kwa maana usiyejua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa to discipline you, yani kuna namna Mungu anaweza akakutia adabu, akakutia nidhamu, uweze kujua kwamba sio fedha tu ili ushiriki. Yani unajua mtu akiwa na nguvu tu za mwilini anakuwa na jeuri fulani hivi, anakuwa na kiburi fulani, yani kama kila kitu tu anaweza akafanya. Wengine walikuwa na pesa tu, yani anaona kama yani anaweza akafanya chochote kwa mtu yeyote tu saa yoyote. Hasa ukianza kupita hilo eneo, maana yake wewe unatoka kwenye mipaka ya Mungu. Sasa unapokuwa unafunga, kitu kimojawapo ambacho huwa kinazaliwa ndani ya mtu, Mungu anakutweza, yani anakucompress, anakuminya ukae uelewe kwamba maisha sio tu juu ya hivyo ulivyo navyo. Maisha sio tu hayo magari ulionayo. Maisha sio tu pesa ulizonazo. Maisha sio jina tu kubwa ulilonalo hapa mjini, ila ujue kwamba unahitaji neno la Mungu, unahitaji kitu kitokacho mezani pa Bwana. Kwa anasema akawatweza, akawafanya waone njaa. Kama mtu hujawahi kuona njaa, hujawahi kupita kwenye hiyo maisha, unaweza usielewe wenzako wanaolia kwa habari ya njaa. Unaweza usielewe. Kwa kuna mahali Mungu atakufanya tu na upitie shida. Kuna muda Mungu anaruhusu tu upitie mahali fulani pagumu ili ujue kwamba na wewe ni mtu, na wewe ni mwanadamu, unahitaji kitu cha ziada na hicho. Kuna wengine tu akijiona kwenye kioo anajiona ni mzuri, yaani kabisa, yani hakuna mtu anaweza akanisumbua hapa mjini, naweza nikaongea na kila mtu muda wowote. Lakini kuna mahali Mungu atakupitisha sehemu ambapo ili tu nafsi yako ijue kwamba kumbe kuna kitu cha ziada kinahitajikaga, ukiachana tu na uzuri tu wa kawaida. Anakupitisha hapo ili ujue kwamba kumbe sitaishi tu kwa uzuri, bali nahitaji neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Anasema ujue kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Kuwa tu na chakula, una stoko ya chakula haimaanishi una uhakika wa maisha. Kuwa na nguo nyingi haimaanishi kwamba una uhakika wa maisha. Ila anasema kuna kitu kimoja unakihitaji, nacho ni neno la Mungu. Kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu, by every word that proceedeth from the mouth of God, lile neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu, hilo ndio litakufanya uishi. Kwa madam limetoka katika kinywa cha Mungu, litakupa kuishi. Kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu litakupa kuishi, ila sio kwa mkate tu. Kwa mkate una sehemu yake. Ndio maana anasema mwanadamu Taishi kwa mkate tu, manake mkate pia upo, ni wa muhimu, lakini sio wa lazima. Ila neno la Mungu ni la lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafunga kuna vitu ambavyo vinatokea. Kwanza tu hata biological, yani katika mwili tu wa kawaida, kwa mtu ambaye anafunga utaona kuna baadhi ya vitu vinapungua. Kile kiburi tu fulani cha upepo. Si unajua mwili unakuwaga na upepo. Yaani wewe ule asubuhi upige kabisa heavy, upige kabisa heavy breakfast, upige kabisa masupu yako na nini, alafu mchana pia saa 7 tayari una chakula heavy, alafu jioni pia umekula heavy. Yaani kuna namna wewe mwenyewe unaanza kujiboost, yaani ukitembea hata miondoko inabadilika kwa sababu sina minguvu tu ya mwili. Yaani unaweza hata kuongea ongea unaongea ongea tu bila hata mpangilio, sima nguvu yapo. Yaani unaweza kupita tu sehemu na sukuma sukuma tu watu ovyo ovyo, sima nguvu yapo. Lakini unapokuwa kwenye kufunga hata mwili tu huu, yani kuna namna unaanza kumiss, unaanza kutembea kwa discipline, hata kuongea ongea unashangaa hata mtu wa namna hii kuongea ongea haongei ongei. Kwa nini? Anahitaji aongee kidogo kwa mpangilio, kwa sababu anajua safari aliyonayo ni ya namna gani. Lakini pia kuna mahali kabisa ukienda kwa mwendo mrefu wa hizi safari za kufunga, kuna mahali utaenda kabisa jiangalia kwenye kioo. Mtu alienda siku 3, siku 7, siku 14, siku 21, akienda kabisa akijiangalia hata uso wake, hata mwili tu unabadilika. Wewe haujijui vizuri jinsi ulivyo. Ndio maana una kiburi. Wengine labda kama wameumwa, kama ulishie kuumwa kabisa ukaumwa, alafu hapo ulipolazwa uzuri pakawa na vioo vinavyokuonyesha. Maana muda mwingine inawezekana usipate kioo cha mtu kukuletea kwamba jiangalie, ila angalau tu tairi zile zikawa zinaonyesha ulivyo, au aluminium zinaonyesha vioo, unajiona pale ulivyolala. Unasema ehe, mimi kabisa ndo nimefikia hatua hii. Leo unaweza ukapiga wigi, wigi inakaa. Unaweza ukasuka hizo rasta, rasta zinakaa. Ngoja. Unaweza ukaweka sijui hizo lips tunawekaga hapa sijui tunakaa. Kuna mnyoo ukinyoa kabisa unaona huu mnyoo unakaa. Wewe bado hujajijua. Yaani una chogo wewe, sema tu, yaani kuna namna tu imekaa. Ila hiyo siku nasema kumbe mimi ndo nilivyo hivi. Wanasema ise hiki kiburi kumbe hakina, yaani itanifaa nini mimi? Kumbe ndivyo nilivyo. Kuna sehemu ambapo utajiona jinsi ulivyo wewe. Kwa ukipita huko najiona kwamba kwa inapunguza ile jeuri, inapunguza kiburi kwamba kumbe na mimi ni mtu tu. Kumbe na mimi ni mwanadamu tu, ni mwanadamu tu. Umenielewa? Inakupa ile humbleness. Kwenye Zaburi 35:13. Zaburi 35:13 anasema, bali mimi nilipougua, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga. Nalijitesa nafsi yangu. Sasa ukisoma tafsiri zingine za Biblia, maana yake anasema I humbled myself, yani nilijishusha, nilijinyenyekeza nafsi yangu kwa kufunga. Kwa kufunga ni njia mojawapo ambayo inashusha nafsi yako. Kwa automatically mtu wa namna hii utaanza kumuona tu, yani mtu ambaye yuko humble. Anasema maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Kuna mtu unaweza kumuona kabisa mpaka ukalia. Yaani akiwa hivi, mbona anatembea kabisa, yani kifua unakuta kimejaa, anafanya na hivi. Lakini atakapokuja upepo ukatoka, hiyo haipo. Yaani unajiuliza kabisa ni yeye huyu au ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hasa utakapokuwa katika kuomba kwa namna hii ya kufunga, kuna kitu ambacho huwa kinazaliwa. Yaani hayo yote niliyokuelezea, shabaha yake, karisasi kake, kuna karisasi huwa kanatokea kule mbele ambapo ndo tunakataka, ambapo ndo tunakataka ili kakupe matokeo. Yaani ili kafumuke sasa pale katika mchakato wote kuna kakitu ambako tunakataka unapokuwa umefunga, katoke sasa kama karisasi.
Huwa kanatoka unapokuwa kwenye maombi ya kufunga. Kanakuaga kwa Kiingereza kanaitwa divine favor, kanaitwa divine favor. Hasa kwa Kiswahili kizuri sijui tuseme kama ni neema ya upendeleo, neema ya upendeleo au fadhili za Bwana. Unapokuwa katika kufunga kuna kakitu kanazaliwa kule, yani ambako sio ka ulimwengu huu, divine yani cha Mungu, kitu cha Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe huwa kinatoka sasa, baada ya kwamba nimeshamaliza kila kitu, kila kitu kiko sawa, kuna kakitu huwa kanazaliwa, kwa lazima kategemee kule mwishoni, kanaitwa divine favor. Kama unaweza kaandika, andika hivyo hivyo, ila kwa Kiswahili maana yake ni kama neema ya upendeleo. Fadhili za Bwana huwa zinazaliwa kule mwishoni, zinazaliwa, zinakuja, zinakufunika, yani kanakuwa kwako hako ka divine favor. Kwa mtu ambaye unakuwa unafunga na kuomba, kanazaliwa, kanaitwa divine favor, neema tu ya upendeleo, ka kitu fulani ambako katakubeba, katakufanya uwe tofauti na watu wengine, ambako katakupa picha, katakupa utambulisho tofauti na watu wengine. Hata kama wengine kuna mahali walishindwa, wewe utashangaa unapita. Mahali ambapo wengine walizuiliwa, wewe unashangaa unapita. Mahali ambapo wengine wasingeweza kabisa kukusapoti kwamba huyu tumupe mkono wa shirika, wasingeweza kikawaida, wasingekubaliana na wewe, ila tu ukishafunga kakazaliwa hapo kakitu, huwa kanakuwa juu yako, kanawavuta, yani watake wasitake, wanajikuta tu wako upande wako hako. Sasa ndio maana Yesu alisisitiza akasema, kwa namna hii kuna twingine huwa hatutoki, kuna vingine huwa havitoki mpaka kawepo hako sasa, ambako kanawabadilisha watu. Yani ndo hao hao mwaka jana walikukataa, ndo hao hao kikao cha juzi walikukataa, lakini unashangaa leo mnakaa kikao na wote wanakuwa upande wako. Sasa unajiuliza ni mtu yule yule, ni inawezekana na nguo ulivaa zile zile, kikao mmefanyia pale pale, kitu gani ambacho kimepelekea wewe ukapata? Inawezekana kampuni yako ina jina lile lile, lakini umekuwa ukipeleka kupata tenda mara kadhaa haupati. Kila ukipita kwenye competition wewe haupati, lakini umepeleka zamu hii umepata. Kitu gani kimepelekea? Haujabadilisha chochote, kila kitu kipo tu, ila kuna kakitu kumbe kamechipuka ulipojifunga kwenye chemba ya ndani, ulipozamia kwenye chemba ya ndani, ukamwambia Bwana, nahitaji kitu kinaitwa divine favor, kikaja juu yako, kikavaa jina lako, kikavaa jina la kampuni. Ilipopelekwa tena kwa upya mezani, mabadiliko yakatokea mpaka watu wanashangaa, tulikuwa tunatafuta mtu kama huyu, alikuwa wapi? Wanasema mbona mara zote alikuwepo na alikuwa akiwepo kabisa hapa. Nini kimetokea? Kuna kakitu kamezaliwa ambako hakakuwepo. Kuna mahali hautapita hivi hivi kikawaida, lazima umeenda mbele zaidi, umechukua jitihada za mbele zaidi. Wanashangaa, si ni yule yule? Ni yule yule, ila leo kuna kakitu, kuna kakitu kako juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba leo kuna kakitu, si ni yule yule, yani wewe ni wewe wewe kabisa, lakini kuna kakitu ambako huwa kanazaliwa unapokuwa kwenye maombi haya. Kanema tu fulani ka upendeleo, kanema tu fulani ka upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu kile cha Esther ile sura ya 4. Esther ile sura ya 4. Tutasoma mistari kadhaa hapa. Tuanze na mstari wa 9. Ile sura ya 4 tuanze na mstari wa 9 hadi ule wa mwishoni kabisa wa 17. Tuanze na mstari ule wa 9, sura ya 4, Esther ile sura ya 4, tuanze na mstari wa 9. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Huyu Hathaki ni kama messenger. Unajua kipindi kile hakukuwa na simu, kwa alikuwa anatumwa huku, anapeleka ujumbe huku, tena anarudi huku, tena anatumwa huku. Ehe, huyu Hathaki huyu. Anasema ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai Kwa kuna pande mbili, kuna upande wa Mordekai. Mordekai yuko huko nje, Esther yuko ndani, yuko ikulu kabisa kwenye apartment sehemu anayokaa malikia. Baada ya yule malikia wa kwanza kuondolewa kwenye kiti chake yule Vashti, kwa Esther alipata ile nafasi, alipata hiyo neema katikati ya mabikira wengi. Yeye alipata nafasi, akachukua ile nafasi. Sasa Mordekai yuko nje, Esther yuko ndani. Wanamtuma huyu ndugu. Mordekai amemtuma maneno, alafu Esther naye anamtuma maneno. Anasema mstari wa 10, ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme wanajua. Huyu mfalme alikuwa na zaidi ya majimbo 120. Yes. Alikuwa na zaidi ya majimbo 127. Kusoma kabisa ile sura ya kwanza utaona. Sasa hapa tu nadhani hapa Buhongwa tuna jimbo, sijui na wapi kuna jimbo. Sasa chukulia majimbo yawe 127. Maana yake ni eneo kubwa sana hilo, si ndio? Esther anamwambia hivi, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme. Sasa anashangaa Mordekai kwamba kweli hajui kama watu wote wa majimbo wanajua. Wanajua nini? Anasema ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, sema hakuitwa, sijakusikia, hakuitwa. Anasema atakayemwendea, atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, ukiingia kwenye ile fence, ule uzio wa ndani, wala haukuitwa, anasema kuna sheria moja kwake. Maanake kuna sheria, sheria ikishawekwa imewekwa. Anasema kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30, mwezi mzima. Kwamba kiutaratibu kwa mfalme hatuingii mpaka umeitwa. Na mimi japo kuwa ni malkia lakini sijaitwa, nina mwezi Mordekai. Hasa Mordekai na Esther walikuwa ni mtu na binamu yake. Esther ni binti wa mjomba wake na Mordekai. Baada ya kufa baba yake na Mordekai na mama yake Mordekai, baada ya kufa mama yake Esther na baba yake Esther, Mordekai alimchukua akamfanya kuwa kama binti yake. Kwa akawa sio tu kama binamu, akawa kama ni baba yake sasa kwake. Kwa akawa ni binti yake kabisa. Sasa anamweleza kwamba sheria iliyopo ambayo inajulikana katika ufalme wa mfalme Ahasuero ni kwamba mtu haruhusiwi kuingia katika uzio wa ndani ijapokuwa ameitwa na mfalme, ijapokuwa umetakwa. Hasa Mordekai, hebu niambie, mimi ni malkia, ni mke wa huyu baba, lakini nina mwezi mzima sijaitwa. Na ikitokea umeenda umeingia mle ndani, sheria ni moja tu, wewe ni wa kuuawa. Wana detach your head, wanatoa kichwa. Ndio sheria iliyopo. Kwa unapotokeza tu wale jamaa wako na wewe ni kichwa kama haujaitwa. Kwa you should be summoned, lazima uitwe kuingia mle ndani. Hasa malikia pamoja na umalikia wake hajaitwa mwezi mzima. Na wewe pia unajua, na watu wa majimbo wanajua. Anasema isipokuwa tu kama umeenda kwenye ua ya ndani upate bahati mfalme awe amekaa mkao wa kutulia na aweze kukutazama. Akisha kutazama, akiweza kuinua fimbo yake ya dhahabu akakunyoshea, wale jamaa watakuacha hai. Unanielewa hapo? Kwa kuna hesabu fulani, yani inawezekana ukaingia mzee akajisahau asikutazame, Nahisi kulikuwa na kama ka clock kanapiga kama kaalam te, zikipita sekunde kadhaa wanaona mzee hajanyosha, yani wako na wewe kichwa kimeshatoka. Kwa umkute mzee amekaa mkao wa kutulia aweze kukuona. Lakini pia anaweza akakuona na asiwe na muda na wewe, hana appointment yote na wewe, asivutiwe na wewe, hana ratiba na wewe. Na kama angekuwa na ratiba na wewe si angekuita? Wewe kujaje mimi sijakuita? Kwa asipokunyoshea fimbo kichwa hakipo. Ndio sheria iliyopo. Kwa hiyo sasa Esther akamwambia yule messenger, mpelekee Mordekai habari hii kwamba kitendo au jambo ambalo Mordekai analisema mimi kwenda kwa mfalme ni jambo gumu kabisa, sijaitwa na nikienda maana yake ni halali kwangu mimi kufa. Mordekai alipeleka ujumbe kwamba imetungwa, kuna rumors zimeshapita huko, wabaya wetu wameshasimamisha mashtaka, wametengenezea tuhuma na imeshapita, inakwenda kuwa indodi tayari. Maana yake mfalme anakwenda kutia muhuri kwamba Wayahudi wote tulioko Shunani hapa, tulioko Shunani hapa, tulioko ngomeni tunakwenda kuuliwa. Sisi akina Mordekai na wengine wote ambao walikuwa wameenda pale uhamishoni, lakini na Esther mwenyewe akiwepo. Hasa Mordekai akawa anajua kwamba yuko mtu, si unajua unahitaji kuwa na connection. Kuna mahali unahitaji kuwa na connection, si ndio? Unahitaji kuwa na watu kukusemea. Kwa Mordekai akakumbuka, lakini kule ndani tunaye mtu, tuna mtu wa kwetu sisi, ni Malkia, lakini ni binti yangu mimi. Kwa akatuma ujumbe kwamba nendeni mkamwambie Esther afanye afanyalo. Na ukisoma huko mwanzoni, ka Esther pia kalikuwa ni kazuri, ingawa Mungu pia alikaongezea upako wa kupata nafasi kwa mfalme. Tunajua mabinti walikuwa ni wengi zaidi ya 1000 ambao walikontest, walikompete nafasi moja ya kupata umalikia. Sasa yeye kwanza ni mtumwa, umeenda pale ni mgeni. Alafu kuna watu wana shepu zao bwana, kuna watu wana sura zao bwana, kuna watu wana rangi zao. Kwa Mungu alikaongezea tu kaunyunyu fulani kale ka divine favor, kakapata nafasi ka Esther, kakaa kamekuwa kama malkia. Hasa Mordekai akasema yupo mtu ambaye anaweza akatusemea kule. Kwa anamwambia fanya unavyoweza ukafanya. Ukamweleza huyo baba, hiyo kitu itenguliwe, la sivyo tunakufa. Ndio Esther anamwambia, we baba, au umesahau au haujui, mbona iko wazi? Mimi sijaitwa mwezi mzima, kwa nikienda ni halali kwangu mimi kufa. Kwa hiyo uko tayari mimi nife sasa? Naona kabisa uko tayari mimi nife. Ndio akapeleka huu ujumbe sasa. Hasusikilize maneno ya Mordekai, ule mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema. Huyu jamaa alitembea tembea huyu. Huyu akupeleka vimemo Alitembea tembea. Akarudi tena. Kwa Mordekai akamrudishia tena akasema, wampelekee Esther jibu na kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa, wakati huu ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wako na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Huyu ni Mordekai. Sasa ukiangalia hii kauli, huyu mtu amesha panic tayari. Unisikilize vizuri. Stop complaining, be the part of the solution. Acha kulalamika, uwe sehemu ya suluhisho. Unanisikia? Maana yake Mordekai ametuma ujumbe kwamba wewe nenda, yani fanya fanyavyo nenda. Esther naye akajitetea kwamba kwa logic iliyopo, kwa uhalisia uliopo, mimi sijaitwa na nina uhalali kabisa wa kwenda kuuliwa. Hasa Esther alikuwa na kosa gani? Si alikuwa sawa? Hasa ni jambo la kukaa tujadili, tujue tunafanyaje, lakini hali iliyopo ni hivi, uhalisia uliopo ni hivi, nikipita ni halali yangu mimi kukata kichwa. Hasa Mordekai ni kama akatumia nguvu kubwa na lugha ya vitisho kwamba sitaki tuendelee kuzungumzia lugha hii, wewe fanya unavyoweza, ingia kwa mfalme. Hasa wewe niambie, naingiaje? Yaani manake nikiingia nakatwa kichwa. Wakina mama mnipungie mkono.
Mwache kulalamika, muwe sehemu ya kutatua matatizo. Na mnavyojuaga kutupampu sisi, yani kitokea tatizo, we baba fulani nakwambia kabisa nyumba inauzwa, Mungu wangu tutaenda wapi sisi, aibu yetu tutaficha wapi? Biashara inaanguka, fanya unavyopambana kama mwanaume. Hasa mimi nipambanaje mama? Wacha tukae chini tupeane mawazo, ndio tunapambanaje sasa. Hasa na kibaya akina baba akisikia kelele nyingi, fuse yao huwa inapata moto mapema. Kwa akipata, tunaona kama kuna muda vyombo vinaweza vikakatika, maana yake fuse zimepata moto, yani ndaji kwanza vipoe. Sasa baba sasa fuse inakata moto pa! Yani sasa haelewi afanye nini. Na ndio maana kuna muda unakuta anaweza akapata tu mtu mwingine wa huko nje, yani ambaye anajua tu namna ya kumhendo vizuri. Wewe ukashangaa, mbona mimi hanipi heshima yangu vizuri? Kumbe tu huku yani anakutana na moto, ila akitoka nje kama kuna mtu anampuliza kabaridi, sio hata lizuri kwa sura, ila tu linakaa, oh, jipe moyo maimani, jipe moyo, najua tu hapo utapita. Hiyo isikusumbue. Halina hata hela, halina hata msaada wowote, ila tu liko vizuri hapa, kwamba jipe tu moyo, mimi nakuaminia, hapo utapita kabisa. Wewe kabisa, wewe una nguvu kabisa, mwanaume wangu wa shoka, hapo utapita. Kwa hiyo baba anasikia kama kamoyo kanatulia, Alafu akikumbuka kule nyumbani ndo kuna moto sasa. Usikasirike, nipungie mkono. Haleluya, haleluya. Yani sawa tatizo linatokea, lakini kaa, yani namna gani sasa tunafanya? Kwa Mordekai naye akatuma kimemo akasema, Esther, mimi nakwambia nenda kwa mfalme. Ni nani asiyejua kwamba ulipewa malikia kwa wakati kama huu? Ndio na hapo naanza kumnanga mtu sasa. Kwanza wewe hukustahili kabisa kuwa malkia. Na sura yako yenyewe hiyo pua imerefuka hivi. Haukustahili kabisa kuwa malkia. Tulifunga tukaomba kwa ajili yako, ukapata hiyo nafasi. Leo imekuja hii zamu, hautaki kusimama. Wewe hauna faida yoyote. Nataka nikwambie, usipoenda kwa mfalme, Mungu atainua msaada mwingine kwa njia nyingine, lakini wewe hautapona, sisi tutapona. Hizo ni lugha za vitisho. Acha tukae tuzungumze, tunafanyaje? Uhalisia uliopo ni kwamba nikiingia kule kinyume cha mfalme, kinyume cha sheria, ninafyekwa. Kwa sasa tuzungumze. Mordekai hakutaka kusikia. Sasa uone kitu ambacho huyu mwanamke nampongeza sana. Kuna kitu ambacho alidaka, akajua huyu baba tutagombana bure, huyu anko huyu tutagombana bure. Hajui. Unajua anko yeye anamwaminia kwamba ni mzuri, anamwaminia kwamba ana sura nzuri. Wewe fanya fanyavyo, ingia kule, mzee atakuelewa tu. Asikumbuke kwamba kuna muda shape haitafanya kazi, kuna muda makeup hazitafanya kazi. Utaenda kwenye mtandao, utabrowse aina zote za mishono mikali ushone, ukijua nikiingia kwenda kuomba kazi nikivaa hii watanielewa, watanipa kazi, na usipate kazi. Akaenda mtu amepiga yake na akapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kuna kitu Esther akakisema pale kwamba basi tumalize huu mjadala sasa, tumalize huu mjadala. Ule mstari wa 15, Esther sasa anasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. Mstari wa 16 ambao ndo naupenda sasa. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu. Msile wala kunywa muda wa siku tatu. Siku tatu kavu zikaanza hapo. Usiku wala mchana. Hakuna iwe ni usiku iwe ni mchana, tatu kavu. Nami na wajakazi wangu walioko kule sasa kule ndani tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yale mabishano yale, fakti nakataa, uhalisia unakataa, sheria ipo pale, na ujue Utawala wa kifalme ni tofauti na utawala wa kama hivi ya presidency hivi tunavyofanya sisi kama hivi urais. Ile monarchy maana yake yani ni mfalme, yani neno lake moja tu, hahitaji ushauri. Mtu mmoja ndo anaye rule, ndo ambaye anaongoza pale. Kule hakuna bunge, hakuna senate, hakuna mahakama, hakunaga mswada. Si unajua huku kuna mpaka iende bungeni wajadili wakubali, inakuwa mswada, inaenda kwa rais, anapitishwa, inakuwa sheria. Kule yeye akisema tu imekuwa. Unanielewa? Na ndio maana mojawapo ya mafunzo mtu ambaye anaandaliwa kuwa mfalme, anaandaliwa kuto kuongea ovyo ovyo, kuto kuongea pia haraka haraka. Kwa sababu chochote utakachoongea tayari yani kimekuwa ni sheria. Umenielewa? Na ili awe tafu, anaambiwa hatakiwi kupindapinda au kukanusha kanusha aliyeyaongea. Yaani kama umeongea vitu unasema ah, samani ninafuta. Watu wanaanza kuona kama wewe ni mfalme dhaifu. Wago unaongea alafu unakuja unapindua tena. Ah, ameongea leo huyu ameropoka, tungoja tumsubirie kesho. Kesho tena atafuta tu ataongea vizuri. Kwa watu wanakuwa wiki, unakuwa mfalme dhaifu. Kwa ili uwe tough, hauongei sana, alafu unaangalia unachoongea. Na ukishakiongea tu kimekuwa. Kwa neno lake tu na ule muhuri wake ule pa akiweka tu hivi ndio imekuwa. Hahitaji kwenda kujadiliwa kwamba mnalionaje hili. Basi. So unakumbuka habari za Herode ukisoma kwenye Marko 6 kule, na yule binti Herodia alipocheza siku ya birthday ya mfalme, amecheza akafurahi, baba yake akafurahi siku ya birthday. Sasa ameita watu show na nini, yule kabinti kakaenda pale kakacheza, baba akafurahi. Alipofurahi akasema, ah, niambie unataka nikupe nini? Hata kama nataka nusu ya falme mimi nitakupatia. Omba lolote. Naona hicho kitu. Kwa mzee alishatoka nje. Kale kabinti ndo kakaenda kwa mama yake. Mama, niambie niombe nini? Sasa mama yake alikuwa na bifu na Yohana Mbatizaji. Maandiko yanasema Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtakatifu na mwenye haki. Herode alikuwa anamuogopa. Mama yake yule Herodia alikuwa na bifu na Yohana Mbatizaji. Maana Yohana alishawapiga nyundo. Huyo mke wa Herode alikuwa mke wa ndugu yake anaitwa Filipo. Herode akamchukua. Kwa Yohana chenye kilipiga injili ya kweli, akamwambia japo wewe ni mfalme lakini umefanya kosa kuishi na huyo mwanamke. Ah, unamwambia mfalme kabisa hivyo. Kwa yule mwanamke akawa amemfungia yani kifundo kwamba nikija kukupata tu wewe. Hasa hajapata sehemu yote ya kumkamatia. Alivyopewa nafasi yule binti yake kwamba omba lolote, na yule binti akafanya kosa, akaenda akamuuliza mama yake sasa. Mama akasema ehe, hapa hapa sasa muombe baba yako, nataka kichwa. Mwanangu, umeshindwa kuomba hata kiwanja, umeshindwa kuomba hata nyumba, unataka kichwa. Ubaya gani huo? Umeona? Nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji kije kwenye bakuli hapa. Hasitapelekaje kichwa kama mtu huyo hajafa? Unaona? Nilikuwa nakusemesha ni kwamba neno la mfalme akisema, yani linakuwa. Alivyosema tu, hata omba lolote, hata nusu ya falme mimi nitakupatia. Tayari imekuwa. Binti akasema naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Maandiko yanasema akasikitika, akahuzunika, lakini hawezi kutengua kauli kwa sababu ndio inayomfanya awe mfalme imara. Wakaenda wakafyeka kichwa cha Yohana wakampa. Kwa hiyo na kwenye hiki ambacho nakuelezea kwa upande wa Esther hapa, Esther anajua kabisa sheria iliyopo kwa mfalme ni kwamba mtu yeyote akiingia kinyume cha sheria na kama hajaitwa na mfalme, kama hujapewa ile summons tunasemaga summons, yani unaandikiwa kabisa kibebo njoo. Kwa hiyo ndio utakuwa unaonyesha pale mlangoni kwamba nimeitwa, wanajua huyu ameitwa. Kinuri wa mfalme ameitwa. Kwa hiyo kujipeleka hivi hivi unajitafutia matatizo. Kwa hiyo pamoja na huo ugumu wote ambao Esther aliuona, kuna kitu aligundua kwamba sawa, ili nisiendelee kugombana na huyu baba yangu Mordekai, mimi nimekaa nimeangalia, there is a slim chance, kuna kanafasi kembamba ambako kamebaki, kale ambako sheria inasema ukiingia kinyume cha utaratibu utauawa, isipokuwa yule atakayenyoshewa fimbo ya dhahabu na mfalme. Kwa hiyo kuna kanafasi kadogo kamebaki. Huku kwingine huko hatuwezi tukapona, ila kanafasi kadogo kwamba mfalme akikunyoshea fimbo wewe utaishi. Hasa hako unakatumiaje? Maana yake wewe ukaenda kichwa kichwa, usiende kwa kubahatisha, lazima uwe na uhakika. Na Esther akajua kitu peke yake kinachoweza kufanya yule baba, hata kama alikuwa anakunywa juisi, hata kama alikuwa anachati, hata kama alikuwa anaandika, nitakapoingia tu kwenye ua la ndani, aache shughuli zote hizo, angalie fimbo yake ya dhahabu ilipo, aishike na aninyoshe. Hiyo nguvu ambayo itahitajika afanye vitu vyote hivyo, sio uzuri wangu wa sura, sio shepu yangu, sio nguo. Sihitaji kufanya tu makeup peke yake. Nahitajika nipate kitu cha ziada kutoka juu. Nahitajika nipate nguvu ya ziada kutoka juu. I need a divine favor. I need divine power ambayo itaingilia katikati, itakwenda kumfunika mfalme. Ghafla tu, yani anataka hataki, anajikuta tu mkono unaenda huku unashika fimbo, unakuja hapo unanyoshwa, unamwelekezea Esther. Yani anataka hataki, lakini kuna kitu ambacho kimemcontrol. Hiyo ndo nguvu ambayo unahitaji. Kuna watu yani wanataka hawataki, lakini kwa sababu ya nguvu ambayo inakuja juu yako na ambayo itatokea kwenye maombi haya ya kufunga, inaenda na waatamia, wanajikuta wameamua vile Mungu anataka waamue kwa ajili yako. Kuna muda naye Esther anarudi, ubinadamu unamwingia, wewe una uhakika gani kwamba jamaa atainua fimbo? Ndio maana pale mwisho anasema liwalo na liwe, kama ni kufa na nife, liwalo na liwe, nitaingia kinyume cha sheria, nitakapohifadhiwa hai ni sawa, na nikiangamia pia ni sawa. Ndio maana akaitisha maombi ya kufunga siku 3 ili awe na uhakika kwamba kabisa aise, upako wa siku 3 lazima kuwe na mabadiliko. Upako wa siku 3 lazima kuwe na mabadiliko. Na akampa Mordekai ajenda moja tu, muombe kwa ajili yangu. Wewe taja tu, Mungu mkumbuke Esther. Mungu mkumbuke Esther. Siku ya tatu anakwenda mbele ya mfalme. Hatujui, we Mungu mkumbuke tu. Mpe kibali tu, mpe kibali tu. We mkumbuke. Kinachonishangaza, huu ufunuo Esther aliutoa wapi? Yaani kuna kitu kilimpa. Ndio maana nilikwambia Roho Mtakatifu anakutafuta mahali, anakutafuta mahali, anakusemesha. Kwa Roho Mtakatifu alimfunulia hili kwamba hako kana nafasi kadogo kaliko hapo, hakuna mtu anaweza akapita hapo isipokuwa umekuja tukae tutengeneze, kuna nguvu ishuke iende ikashughulikie hicho kitu. Hivi hivi unakwenda kukata kichwa. Esther hakuhangaika kwenda kufanya makeup ili akienda ua la ndani ang'ae mbele ya mfalme. Unajiuliza, Esther, are you serious? Muda ambapo unakwenda kuonana na mfalme na haujaonana naye mwezi mzima, ndio anatakiwa mama upendeze, mama. Mama, nenda saluni mama, weka nywele zako vizuri mama. Unajipenda kweli wewe? Nenda katafute nguo nzuri mama. Tafuta marashi, tafuta perfume ambayo ukiipiga, yaani utakapoingia tu ile ua ya ndani, ile perfume itapakae. Mfalme aseme marashi gani haya ametoka kwa nani haya? Lakini Esther hakuhangaika na hayo, alijua ninachokwenda kukifanya hakuna kinachoweza kubadilisha sheria. Perfume haiwezi kubadilisha sheria. Nguo zangu haziwezi kubadilisha sheria. Maana yake ili sheria ibadilike, lazima niende kwa mfalme wa wafalme ambaye anajua mioyo ya wafalme na mioyo yote ya wafalme iko mikononi mwake. Nikikaa vizuri na huyo, atambadilisha tu huyu kwa wakati huu ambao mimi nahitaji kutoka kwake. Wameenda day 1, wameenda day 2, wameenda day 3. Ukienda hiyo sura ya 5 mistari hiyo kama mitatu ya mwanzoni. Ikawa siku ya tatu Esther akajivika mavazi yake ya kifalme. Unajua mavazi ya kifalme? Tuchukulie hata ya makuhani wetu haya. Yale mavazi jamani, kama umeisha huwa hayakai.
Makoti haya wewe ufunge siku 3, unanielewa? Si nilikwambia ile juzi? Ufunge siku 3. Yaani kwanza unaona kabisa macho yameshaingia ndani. Yaani mkono hata kama umefungua sasa hiyo asubuhi, yaani mwili unakuwa bado haujarudi vizuri. Kuna muda unatembea kama unatetemeka, yaani hata ukipulizwa namna hiyo unaweza kaanguka. Yaani unakuta koti ukivaa haya mabega yanakujaga humu. Odeni koti mabega yanakuja humu. Kwa anasema ile siku sasa akainuka akavaa mavazi ya kifalme. Anapiga yale magwanda, maana yake kwanza alikuwa ameshakonda. Kwa hiyo alikaa tu kama ni mtu ambaye ameegesha egesha tu hivi. Afa anasema akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Sema kibali. Akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Ehe, hapo sasa. Utapewa hata nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoandaa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Umenielewa? You need divine favor. Kuna hiyo divine favor ya Mungu ambayo unahitaji. Umeikosa hiyo. Ndio maana kuna sehemu hauendi. Ndio maana kuna sehemu haupiti. Mbona nimefanya kila kitu sawa? Mbona nina vyeti sawa? Yaani pamoja na kuwa na vyeti, uwe na vyeti sawa. Pamoja na kuvaa vizuri, vaa vizuri. Sijasema ndo vae lafu, vaa vizuri. Pamoja na kubrandi vizuri biashara yako sawa, brandi kabisa vizuri. Pamoja na kufanya yote ambayo unafanya sawa, ni mazuri, lakini you need a divine favor. Unahitaji hiyo neema ya upendeleo. Unahitaji kinara fulani kiwe juu yako. Maandiko yanasema Esther akaingia akiwa hivyo hivyo ameisha, manguo yamekaa tu kama mtu ameegesha, na kama mmetoka kufunga hata makeup hazikai, maana midomo imeshapauka siku 3, watu pake lipstick hazikai. Akafika pale, alipofika kwenye ule huo wa ndani, aliposimama, maandiko yanasema maana yake tayari favor ilikuwa juu yake, ile nguvu iliyokuwa juu yake ilimvuta mfalme. Hata kama alikuwa na shughuli nyingine anafanya, aliacha, uso wake ukainuka, akamwangalia Esther, na anasema akapata kibali machoni pake. Kitakachofanya upate kibali machoni pa watu ni hiyo nguvu ikiwa juu yako, sio kwa vile ulivyopendeza, ni kile kibali cha Bwana. Watu wanapokuona tu mara ya kwanza wanasema huyu ndiye ambaye tunamtaka, huyu ndiye ambaye tunamhitaji. Haijalishi viatu vyako vimeenda upande, umetembelea upande, hauna viatu vipya, lakini ukiwa na divine favor ikiwa ipo juu yako, itabadilisha maamuzi ya watu. Wanataka hawataki, walikuwa na shughuli nyingine wanafanya, wataacha, watakuangalia wewe. Esther akapata kibali mbele ya mfalme. Mfalme akainuka, akainua fimbo yake. Esther akatembea, Esther akatembea, akaenda mpaka akagusa ncha ya ile fimbo. Mfalme akasema, kulikoni? Kuna shida gani? Hebu niambie, unahitaji nini? Kabla Esther hajajieleza, mfalme ashaenda mbali, anasema hata nusu ya ufalme nitakupatia. Unajua nusu ya ufalme wewe? Kabla hajajibu, maana yake he was out of control. Na yeye pia, yani alikuwa ameshahama. Kilichomhamisha ni nguvu ya Mungu.
Esther kwa sababu amekuwa akienda inawezekana mara kadhaa kipindi cha nyuma, mzee hajawahi kumwambia maneno kama hayo. Leo inakuwaje anamwambia maneno kama hayo? Maana yake hiyo siku Esther alienda kivingine. Kulikuwa na nguvu iliyomtangulia. Natamani this time, wakati huu uende kivingine. Uende na huu upako tu. Hawakuelewi kwa sababu uko hivyo hivyo. Hawakuelewi kwa sababu uko hivyo hivyo. Natamani uende na hii nguvu kuanzia leo. Uende na hii nguvu kuanzia leo. Uende na hii nguvu kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi umeomba muda mrefu, lakini kwa maombi haya ndani ya huu mwaka Januari hii uombe tena. Utakapoenda hautaenda kama ulivyoenda mwaka ulioisha. Uende kivingine, uende kivingine, uende kivingine. Kuna mahali umepoteza kabisa kibali. Umejitahidi, umejitahidi ili mume wako arudishe moyo, hakuna kila kitu. Umefanya kile unachoweza ukafanya. Umepamba sebule, umepamba, hakuna. Umetandika kitanda unaweza ukatandika, hakuna. Kuna kitu unakihitaji kinaitwa kibali cha Bwana, kinaitwa divine favor. Atakapokuona ajiulize, mke wangu ulikuwaga wapi? Mbona baba nilikuwepo hapa hapa. Kumbe kuna kitu kiliondoka, lakini jioni hii kirejee juu yako, kirejee juu yako, kirejee juu yako, kirejee juu yako. Sijaona mtu anayepokea. Kirejee juu yako ndani ya huu mwaka, kirejee juu yako. Bwana akasikie maombi haya. Divine favor ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi, ifanye kazi. Hebu simama tu mahali ulipo. You need divine favor. You need divine favor. You need divine favor. Unahitaji hii nguvu ya Mungu. You need divine favor. Unahitaji nguvu ya Mungu. Unahitaji hii nguvu ya Mungu. Sheketa ya mandarabashakata. Rebebe sheketa manderebe shakataya. Remomo sheketa ya manderebe shakata. You need divine favor. You need favor. You need divine favor. Utaenda tena, utaenda tena. Uende tena, usiache kwenda, nenda tu tena. Safari tena, nenda tena. Usiseme mbona nimeenda mara nyingi sijapata. Kuna kitu ulikuwa unakosa. Kuna kitu ulikuwa unakosa. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Kuna kitu ulikuwa unakosa. Kuna kitu ulikuwa unakosa. Kuna kitu ulikuwa unakosa. Ulienda tena, ukaenda na tena, umekata tamaa. Kuna kitu ulikuwa unakosa. Iko divine favor jioni hii kwa ajili yako. Kwa maombi haya ambayo tumeiachilia ndani ya siku 7 kuomba za kufunga na kuomba, there is a divine favor kwenye biashara yako. Umeomba tenda muda mrefu haujapata nafasi hizo, ukaombe tena, ukaombe tena, usichoke, uende tu tena, nenda tu tena. Ni hivyo hivyo, viambatanisho ni hivyo hivyo. Shida yake tu ulikosa nguvu nyuma yake, ulikosa nguvu nyuma yake, ulikosa nguvu nyuma yake. Eliya akamwambia mjakazi wake, nenda tena kaangalie. Mara ya kwanza hakuona wingu, mara ya pili hakuona wingu, mpaka mara ya sita hakuona wingu, mara ya saba ikaonekana wingu kwa mbali kama mkono wa mtu. Hii divine favor iachilie wingu jipya kwako, iachilie wingu mpya kwako. Zapata ya manda shepeta ya manda rabashakata remomoshakata. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekujia tena jioni hii ya leo, nimekujia tena jioni hii ya leo. Nahitaji ile nguvu yako, nahitaji fadhili zako, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Ile nguvu yako, nahitaji fadhili zako, kwa maana fadhili zako ni za milele.
Juu yangu, ziwe juu yangu, ziwe juu yangu, ziwe juu yangu.
Ziwe juu yangu, ziwe juu yangu, ziwe juu yangu.
Divine favor iwe juu yangu, neema ya upendeleo iwe juu yangu, kwa jina la Yesu.
Divine favor iwe juu yangu, neema ya upendeleo jina la Yesu.
Nitaenda tena, nitaenda tena, nitaenda tena.
Nitaenda tena, nitaenda tena.
Baada ya maombi haya nitaenda tena, nitaomba tena ile kazi yangu, nitaomba tena ule mzigo, nitaagiza tena, nitaagiza tena, nitaagiza tena.
Baada ya maombi nitaenda tena, nitaomba tena ile kazi, nitaomba tena ule mzigo, nitaagiza tena, nitaagiza tena, nitaagiza tena.
Naomba divine favor iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu.
Naomba divine favor iwe juu yangu, iwe juu yangu, iwe juu yangu.
Ninyoshewe ile fimbo ya dhahabu na mfalme Ninyoshewe ile fimbo ya dhahabu na watu wa interview wanipe kibali, nipate kibali mbele ya macho yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninyeshewe ile fimbo ya dhahabu na mfalme.
Ile nyota yangu iliyokuwa imezimwa ikarejeshwe tena kwa jina la Yesu, ikang'ae tena, ikang'ae tena. Ni yule yule ambaye hawakuniona mwaka jana, mwaka huu ninaonekana, nikaonekane, niweze kuolewa kwa jina la Yesu, niweze kuoa kwa jina la Yesu. Uniinulie watu wa kunisaidia mwaka huu, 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 kwa jina la Yesu. Omba sasa mbele za Bwana. Tayari nguvu za Bwana ziko hapa, tayari nguvu za Bwana ziko hapa. Inua tu mikono yako, kuna kitu kinashuka, kuna kitu kinashuka, kuna kitu.